Taarifa zetu nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba idara ya mahakama imetakiwa kubadilisha mifumo yake ili kuwavutia Wakenya wengi kutumia huduma zake. Kwa sasa ni asilimia 10 tu ya Wakenya ambao wanaenda mahakamani kutafuta haki, huku asilimia 19 wakisusia huduma za mahakama. Asilimia 71 ya Wakenya wanachagua huduma mbadala za haki. Jaji Mkuu Martha Koome na naibu wa Rais Kithure Kindiki sasa wanasema mahakama lazima itafute mbinu nyingine za kuwahudumia Wakenya ili kuwawezesha watu wengi zaidi kupata haki. Walikuwa wakizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la 22 la majaji na mahakimu wa Afrika Mashariki hapa jijini Nairobi.
So for many of our people, the formal court system remains slow, it remains costly, it remains distant, and many times intimidating. Experiences have been shared and testimonies have been shared that even just judges themselves tremble to imagine they can appear before a court. Let me say I'm one of those who also fear
That we are all intimidated. Even those of us who are lawyers and judges, the courtroom disorients us. How much so for the citizen who is pursuing some issue and they are from a corner there, and this is their first experience before a judge or a magistrate. For millions, especially women, youth, small entrepreneurs, and rural communities, the justice system appears more like